Yangu naitwa ndugu Raymond Gelvas, ni afisa kilimo kutoka shirika la TAHA. Nafanya kazi na taasisi hii nikiwa niko Mwanza. Cha kwanza ni kuwafikia wadau wa kilimo cha mazao ya bustani. Na ukiangalia wadau hawa ni pamoja na vijana. Sasa tuna miradi ambayo tunafanya kazi na vijana. Tuna mradi unaitwa Vijana Maisha na Kazi kwa hapa Mwanza. Lakini pia tuna mradi mkubwa ambao uko Arusha ambao pia uko kwa ajili ya kuwawezesha vijana waweze kuiona kilimo kama fursa. Na kwa hivyo kitu ambacho tunafanya kama TAHA ni kuwatengenezea mashamba darasa ili vijana hawa waweze kujifunza kilimo bora cha mazao haya ya bustani, na ili waweze kuona pia faida yake inaweza kupatikana kulingana na hayo mashamba darasa. Na ukikiona kilimo sio cha kufanya baada ya kushindwa shughuli zingine. Kilimo ni fursa kama fursa zingine ambazo zipo nchini. Ukiambiwa kwamba kuna zao ambalo unaweza ukaliuza kwa pisi moja shilingi 2000, unaweza ukaona kama ni jambo ambalo ni la juu juu, lakini ni kweli ziko bidhaa ambazo hapa tunazo hapa Nane Nane ambazo bidhaa moja hapa shambani tunauza kwa shilingi 2000. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo kijana akiingia na soko lake lipo, masoko yako ni ya uhakika, kwa sababu sisi pamoja na kuwafundisha wakulima tunashauri pia wakati gani ukizalisha haya mazao ya bustani unaweza kukutana na bei nzuri sokoni. Hivyo basi ni fursa kubwa kwa vijana waje wajifunze ili pia waweze kufanya kujiajiri kupitia kilimo. Tusilalamike kwamba ajira hakuna, kumbe tunaweza kujiajiri kupitia kilimo.
Mimi naitwa Bernard Joseph Msiba, ni bwana shamba wa kampuni ya Balton. Wengi wamekuwa wakisema mitaji hawana, wakisingizia mitaji, lakini mimi nafikiri mitaji tunayo. Kwa mfano unakuta wakulima wengi wanalima eneo kubwa kama eka, alafu mtaji wake ni mdogo, maana yake matunzo yatamshinda, atapata kidogo. Kwa hiyo rai kwamba alime kidogo kulingana na hela aliyonayo. Ya hiyo ndo tatizo kubwa. Lakini pia wamekuwa wakitumia mbegu ambazo ni za kawaida. Kwa sasa hivi tuna changamoto nyingi kwenye mashamba, kwa hiyo unakuta hazifikii, nyingi zinapigwa na mnyauko kama hivyo, changamoto inakuwa ni kubwa, hawezi kuvuna. Kwa hiyo tunamshauri aangalie mbegu ambazo ziko tayari kwa zimeboreshwa kwa ajili ya kukabiliana na yale mazingira.